The ones who are now at the preteens and teenagers.
Hususan kwa wale ambao ni vijana kwa sasa,
You are trying to think of your identity.
unafikiria kuhusu utambulisho wako.
Probably you were born in a broken family.
Labda ulizaliwa kwenye familia ambayo imevunjika,
Maybe you were born out of wedlock.
labda ulizaliwa kwenye familia ambayo haikuwa vizuri, nje ya ndoa.
Nje ya ndoa. Yes, and as a result, you feel an outcast. Maybe your mother abandoned you, neglected you.
Labda mama yako alikutenga akakuacha,
Labda you were thrown away to die, but God saved you and sent a good Samaritan.
labda ulitupwa ili ufe na Mungu akakuokoa.
Even before that happened,
Hata kabla ya hiyo kutokea,
you are not a mistake.
wewe sio kosa.
As much as there was sin,
Kwamba kulikuwa kuna dhambi, wewe sio kosa.
you are not a mistake. Maybe that is your message today.
Labda hiyo ni ujumbe wako kwa
The rest itakuwa ni story.
mengine ni story.
So receive that in Jesus' name.
Kwa hiyo pokea hilo katika jina la Yesu.
The second thing, he set you apart.
Kitu cha pili alikuweka kando.
That means he separated you from the rest.
Hiyo.